Karibu mtazamaji wa VOT Media, nikukaribishe sana siku ya leo ambapo leo ndani ya VOT tuna neema, tuna mgeni ambaye ametutembelea hapa. Inawezekana unamjua, lakini labda kwa mara ya kwanza pia utakuwa unamuona hapa. Ni moja kati ya waimbaji wazuri sana wa muziki wa Injili. Amefanya kazi nzuri, kazi kubwa ambazo zimewatoa watu kutokea sehemu moja mpaka sehemu nyingine kupitia kazi zake. Kwa hivyo leo tuko hapa, hakikisha unakaa na sisi mpaka mwisho. Kwa udhamini mkubwa sana wa VOT Studio, sisi tuko hapa. Tunayo studio ambayo inarekodi pia muziki mzuri. Unahitaji kufanya muziki wa Injili, unahitaji kufanya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unahitaji kupiga picha nzuri, karibu sana VOT Studio. Tuna darasa pia la muziki hapa ndani. Unahitaji kupiga piano, unahitaji kupiga drums, unahitaji kupiga kinanda, matatizo yote yanaishia hapa. Siko peke yangu, niko na ndugu yangu Magashi hapa ndani. Kaka, habari yako?
Safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Za siku nyingi kaka.
Yaani mambo ni mukde, safi kabisa.
Ni anaenda.
Mungu mwema.
Mungu anajalia.
Sawa sawa.
Okay. Tuko mwezi wa 5.
Ndio.
Tuko katikati ya mwaka hivi. Mambo yako ya yale ambayo uliyapanga mwaka 2023 yamefikia kwa asilimia ngapi kaka?
Kwa kweli namshukuru Mungu, japokuwa mwaka 2023 ni mwaka ambao tunasema ni mwaka wa baraka. Namshukuru Mungu kwa 50% kuna baadhi ya vitu vinaanza kuonekana kwa macho.
Okay.
Na hasa tunaposema kwamba tupo katika ofisi hizi tuendelee kuchangamka zaidi, na hasa Mungu akiwa ndani yetu anatuchangamsha zaidi.
Okay. Na niambie pia kuhusiana na darasa ambalo unaliendesha.
Okay.
Tunafahamu wewe ni mwalimu mzuri sana wa muziki.
Sawa.
So far linaendaje?
Kwa kweli darasa letu linakwenda vizuri. Tumepata wanafunzi kadhaa wanakuwepo mahali hapa, wanakuja kutazama na kujiandikisha. Mafunzo yameshaanza. Wanaojifunza kinanda, I mean piano, upande wa kodi na vigezo vyote au level zote, beginners, intermediate pamoja na advanced music.
Okay. Yeah. Okay.
Tayari wameshajiandikisha wengine, wanatamani kuja kuanza wakati wowote kuanzia hivi sasa. Vile vile wanaotamani kujifunza magitaa na wenyewe tayari wameshapiga piga simu, tunahitaji tujue magitaa, tujue nini na nini na nini, vitu kadhaa kadhaa.
Sawa sawa.
Wanahitaji kujifunza drums, wanahitaji kujifunza mixing na vitu vingine vingi vilivyoko hapa.
Okay.
Kiukweli hapa tunafundisha muziki wa aina yote.
Kwa hiyo hata mimi pia kama sijui kuimba, nikihitaji kufanya vitu ambavyo anavifanya kaka Micracy pale na inawezekana VOT.
Mimi naamini kwamba hakuna asiyejua kuimba kama yuko chini ya mwalimu.
Okay.
Mwalimu kazi yake ni kumfundisha asiyejua aweze kuelewa na kujua na kufanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unafanya.
Okay. Okay, sio mimi, ni mwalimu ambaye anafundisha hivyo vitu, ana experience kubwa, lakini pia nikwambie kwamba kuna punguzo la ofa, au sio? 50%, si ndio?
Yeah.
Bado linaendelea sasa, hakikisha wewe ni mmoja wao ambao unaiwahi hiyo ofa. Nimekuambia pia tuko na kaka Micracy Bukulu hapa ndani. Kaka, habari yako?
Ase, habari yangu ni nzuri, kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema. Mambo yanaenda. Sasa Mungu anajalia.
Yes, yeah,
Tuizungumze pia kazi yako ya muziki.
yes,
Labda kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anahitaji kufahamu wewe ni nani, mzaliwa wapi na vitu kama hivyo.
ndio. Mm. Mm.
Tuanzie hapo.
Yeah, kwa majina yangu naitwa Micracy Ala Bukulu, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Yes, mimi ni mzaliwa wa Kigoma, kabila ni Muha. Yes. Mm.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta unafanya muziki wa Injili? Kwa sababu tunajifunza sasa hivi kupitia hadithi za watu wengi sana.
Mm.
Unajua mtu mwingine anakuambia mimi nimekulia kwenye familia ya muziki, au mwingine anakuambia kuna sauti ambayo ilikuja ikaniingia ndani ya Mungu na nini ikaniambia niende huku.
Mm. Mm. Mm.
Vipi wewe safari yako mpaka ukajikuta hapo?
Yeah, kwanza mimi naweza kusema kabisa kwamba ni zawadi ambayo nimepewa na Mungu kabisa, kwa sababu juu ya kuimba nimeanza kabisa, yani nimejikuta naimba.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho Mungu naweza kusema sio tu kwangu peke yangu, ila mimi kwenye familia ndio nimejikuta tayari nimeenda kabisa mbali. Japokuwa kwenye familia yetu tuna watu tu ambao wanaimba hivyo na namna hiyo kwenye kwaya, kitu kama hicho.
Okay.
Mm.
Karibu sana VOT.
Asante sana, nimefurahi kufika hapa.
Nimeona pia kazi yako ambayo umeiachia, of course 3 weeks.
Yeah.
Yeah, 3 weeks. Title ya wimbo ama jina la wimbo linasema
Yeah.
pale hakuna
Yeah.
Hakuna kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana na wewe.
Nawe.
Ulikuwa unamaanisha nini labda?
Yes, wimbo hakuna kufanana na wewe. Wimbo umejieleza kabisa humo ndani. Lakini kwa mtu ukisema tu yani unaweza kusema kwamba hakuna kufanana na wewe.
Okay.
Naelewa eh? Lakini ukweli ni kwamba hakuna kufanana na Mungu. Ndio nilichomaanisha humo ndani.
Okay.
Yani hasa niliweza kuangalia yani ni upendo gani aliyeweza kuonyesha kwetu, akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo aje duniani kutuokoa.
Okay.
Umeona? Mtu apigwe ateseke kwa ajili yetu. Ni kwa sababu I think huu ni upendo wa aina yake, hakuna kufanana nao. Kwa nikasema hakuna kufanana naye.
Okay, nimeipenda vile ambavyo umeielezea kwa sababu tunafahamu kila mtu ana uspesho wake, na Mungu pia alizungumza kwamba nimemuumba binadamu kwa mfano wangu, na ndio maana hatufanani na Mungu.
Yep. Yeah, ni kweli. Yeah, kwa mfano. Yeah.
Yaani huyu mimi sifanani na Magashi.
Yes.
Umenielewa? Kwa sababu Mungu alimuumba pia Magashi kwa mfano wake na mimi aliniumba kwa mfano.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja na so nimependa. Vipi mapokeo ya wimbo, umeonaje?
Yes. Yeah, mapokeo ni mazuri halafu ni makubwa. Pia yamenitia moyo wa kufanya zaidi na zaidi.
Okay.
Ya, kwa sababu nikitaka kuangalia kadri ninavyozidi kufanya kazi ya uimbaji nazidi kupokelewa kwa ukubwa. Naelewa. Tulianza huko chini ndugu yangu, unaweza ukaachia kazi yani mwezi unaisha wametazama watu 200, unaelewa?
Okay, yeah.
Lakini I think kama sasa hivi kama jinsi ambavyo naona kabisa kwamba tunaachia kazi, watu wanakuwa kwanza wana hamu ya kupata kitu kutoka kwako, unaelewa?
Okay.
Kwa kufikisha 1K I think yani kwa siku moja ni kugusa. Kwa namshukuru Mungu sana, yani kwa Watanzania ambao wanazidi kunisupport, watu wa nchi za nje wanavyozidi kunibeba.
Da.
Kwa namna hiyo wanazidi kusema asante Yesu.
Okay.
Yep.
Watu wa nchi za nje wanavyozidi kukubeba.
Yep.
Naomba tufafanulie hapa kina nani hao?
No, yes, nina watazamaji pia ambao wako nchi za nje.
Okay.
Ya, huwa napata komenti zao nzuri, ya wananifuata, bro hongera sana, tuko pamoja, tunabarikiwa na kazi yako. Yes, kwa na mimi mtu anaposema hivyo kumbe najua hivi kupitia mimi kumbe niko namhudumia mtu mmoja ambaye yuko ananisikiliza wakati huu, unaelewa? Kwa na mimi kabisa nasema asante Mungu kwa ajili ya neema ambayo umeachilia ndani yangu.
Yeah, sure.
Nahudumia mtu maka nasema Bwana, wimbo wako umeniinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa najua utukufu wote ni wa Jehova.
Okay.
Yes.
Wakati Brother Magashi amekuja kuniambia kitu juzi kuhusiana na kazi zako, so tukawa tuko department tunaziangalia kazi zako. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja akasema kwamba naona anapita njia fulani hivi za Goodluck Gozbert. Je, amekuinspire kwa namna moja ama nyingine Goodluck ama?
Goodluck Gozbert. Ni mwimbaji lakini naweza kusema kabisa kwamba
Nini?
sikiliza.
Alex nakusikiliza.
Nimefurahi kwanza ile swali ambalo umeniuliza. Miondoko yangu nadhani haiko kama Goodluck.
Okay.
Yeah, miondoko yangu haipo kama Goodluck. Na sidhani kama, lakini kwa mtu akisema hivyo naweza kusema okay sawa, lakini nadhani kabisa sipo kama Brother Goodluck.
Yeah.
Yes.
Of course ni comment tu nikaona okay, nadhani jamaa ameielewa. Amenielewa vizuri. Kaka Magashi vipi? Mbona kama unataka kuzungumza kitu?
Hapana, nimefurahi jinsi ambavyo alivyokuwa akipata kigugumizi kujibu hilo swali.
No, hapa sio kigugumizi. Kwanza nimeshtuka, naelewa. Nimeshtuka kwa ajili gani? Yaani jinsi hiyo comment ambayo imekuja kwamba Bwana Micracy, bwana unaimba kama Goodluck. Yaani nimeshtuka. Mimi hapa.
Yeah.
Hapana, mimi maazi yangu ambayo naenda nayo sio kama yale, lakini japokuwa nina nyimbo zingine kabisa ambazo ziko kama hivyo, ila sijataka kuzirelease.
Yeah. Okay.
Na ninapokuwa mimi nataka kurelease nyimbo yangu, siamki tu na kusema yes today nataka niweze kuachia hii nyimbo, no. Huwa tunakuwa tunakaa mezani, tunazisikiliza nyimbo kabisa kwa upana.
Okay.
Bwana, kati ya hizi ipi iende?
Ipi iende?
Ipi itulie kwanza, ipi ianze, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukishaona hii hapa imepata kibali, basi tunaingia tu tunamuomba Mungu, asante Mungu kwa ajili ya hii kazi inaenda kuwabariki watu. Tunaomba ikiweze kufanyika baraka. Basi tunaiachia inaenda namna hiyo.
Yeah. Na nimezungumza na wasanii wengi sana.
Yes.
Hata wa gospel pia. Inakuja kipindi wanashindwa kupush kazi zao ambazo wanazifanya. Wewe inawezekana vipi?
No, mimi sipushi mimi kazi.
Okay.
Yeah, mimi sijai kuipushi kazi.
Ila kazi mimi huwa naiachia.
Unaiachia na jipushi yenyewe.
Yaani kabisa Mungu mwenyewe ndiye mwenye mamlaka ya kusema kwamba ni iende au isiende. Kwa sababu kwa akili zangu naweza kusema yes, nataka ni push huu muziki uende.
Okay.
Bro, yani kama Mungu hajaruhusu tu utapush lakini hakipushiki, unaelewa?
Yeah.
Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo naweza kusema kabisa kwamba kwa sehemu yangu nafanya, lakini kwa ukubwa zaidi anafanya Mungu.
Anafanya Mungu mwenyewe.
Yes.
Na kuna watu pia ambao wanasimamia pia hizo kazi zako.
Yes.
Au sio? Okay, bwana, tuko na ndugu yetu, brother yetu ambaye anafanya muziki mzuri wa injili pia, brother Micracy leo yuko hapa ndani. Ametubless, Ametutembelea, sasa imekuwa kama exclusive fulani tunazungumza naye hapa ndani. Sawa. Nahitaji kufahamu ugumu wa kutengeneza nyimbo hasa ambayo inawa connect watu pamoja na Mungu. Kuna ugumu kiasi gani ama kuna urahisi kiasi gani?
Kwamba ugumu uliopo kati ya kutengeneza wimbo.
Wimbo ambao yani unakuwa unawaza kwamba kupitia huu wimbo labda mtu mwingine anaweza akajirudi, akasikia hii sauti akaona ngoja nimtumikie Mungu. Kuna ugumu ama kuna urahisi kiasi gani kufanya hicho kitu?
Yes, kwa sababu ya hapo kwanza nashukuru kwanza kwa swali zuri umeuliza. Ya, juu ya hilo unajua sisi tunasema kwamba tuko kwenye ofisi ya Mungu.
Okay.
Unaelewa? Tumeajiriwa na Mungu mwenyewe tuifanye kazi yake.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa juu ya Mungu kuupaka wimbo mafuta ili utakapoenda duniani uweze kuwahudumia watu. Ni swala lake yeye mwenyewe mwenye ofisi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kitu usijue kama unaenda kuwahudumia watu kwa ukubwa. Lakini ukajikuta tayari ule wimbo utakapomfikia tu mtu anasema kabisa, I say bro, umeimba na umegusa kitu kabisa. Kuna jikuta tayari mtu unaenda kumhudumia na anaweza kurudi.
Yes.
Yes, katika mstari unaofaa.
Okay, amen. Na vitu gani vitano huwezi kuishi bila hivyo?
Naam?
Vitu gani vitano ambavyo huwezi kuishi yani bila hivyo? Hivyo vitu lazima uwe navyo vitano.
Siwezi kuishi bila hivyo.
Yeah.
Kwamba ni vitu gani vitano ambavyo huwezi
Huwezi ukaishi bila hivyo yani.
Kwamba swali tata fulani.
La ufahamu. Kitu ambacho siwezi kuishi bila hicho kitu.
Hicho kitu yani nataka nitajie vitu vitano au tuweke vitatu. Basi vitano, tubaki tu hapo hapo.
Sasa huwezi kuishi, I say, huwezi kuishi bila kula. Yes, huwezi kuishi bila kula.
Kwamba huwezi kuishi bila kula, lazima upate dona.
Yeah.
Lazima
Lazima uwe. Lazima uwe.
yes, ila naweza kusema hivyo. Lakini pia naweza kusema kabisa kwamba kitu kama Micracy ambacho pia huwa, yani hapa sasa sana kuelezea kwamba ni kitu gani binafsi ambacho napendelea.
Okay.
Umeona, na naweza include namna hiyo, si ndio?
Fresh wewe jimwage yani.
Yes. Kitu ni kama hicho ya, pia ni kitu ambayo pia mimi napenda ni music.
Okay.
Umeona, ni mtu ambaye sana napenda music, lakini licha tu ya hivyo ni mtu ambaye mara nyingi napenda sana kukaa na watu. Unaelewa, napenda kuenjoy na watu, ya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana anapenda music au sio? Lakini pia anapenda kukaa na watu. Niambie, ni kitu gani ambacho kinakumotivate sana? Yaani kwamba ukiamka unasema da, hichi kitu yani kinanisukuma kufanya kitu fulani yani. Hicho sasa ni kitu binafsi au sio?
Yes, yeah.
Ukiachana na okay, Mungu tunajua of course yuko pale na anafanya kazi nyingi kwa ajili ya kumtukuza Mungu na vitu kama.
Yes.
Sasa hichi kitu kwamba bwana, hichi kitu mimi kinanimotivate. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja pia ambaye anafanya muziki wa injili akasema
Yeah.
familia, yani waga akiamka anaiwaza sana familia yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya kuhakikisha familia yake na inakaa vizuri. Vipi kwa upande wako?
Yes. I think kama hapa labda tuweze kuzungumzia kabisa kwenye upande wa kitu ambacho binafsi yani kinakuwa kina
Yaani kama kuna ile
naelewa. Ya, bado kuna vitu ambavyo bado na viarrange, lakini mpaka sasa hivi natamani kukizungumza, lakini bado sijakiweka sana official.
Exclusive.
Umeona? Ya, kwa hilo hapo natamani kwanza nitulie, lakini nina mambo mengi sana ambayo yako kwenye faili la akili la kichwa, naelewa eh?
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Kuna mambo mengi ambayo natamani kuyafanya kama Micracy Bukulu, lakini nadhani kufikia mwezi wa 9, wa 8, wa 9 hapo Nitaweza kukizungumza kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo juu ya hilo naomba kwanza tupige.
Tuweke hizi. Haina shaka.
Yes, ndio.
Au tumeona kazi imetoka, mapokezi pia umeyazungumza ni mazuri. Watu pia wanahitaji kupata kitu kingine. So tutegemee lini pia kitu kingine kipya?
Yes, asante sana kwanza kwa kuniuliza kitu kama hicho. Ya, nadhani mpaka sasa hivi sitamwacha mtu akae ameboreka.
Yeah.
Kwa ndugu shabiki yangu, mtu ambaye anapenda kumfuatilia kama Micracy Bukulu, sitatamani kuona ameboreka.
Okay.
Na mpaka sasa hivi kabisa tumeshaandaa mfumo. Yaani inatakiwa kila baada ya siku kadhaa nadondosha kitu. Unaelewa?
Siku ngapi hizo?
Yaani no, sitaki kusema. Yaani kuna sehemu ambayo tumeshafikia. Yaani kama wimbo kishafikia tu sehemu kadhaa. Yaani umetazama na watu kadhaa.
Watu kadhaa na target yenu.
Ambao tumejiwekea sisi, ya. Lazima tena tunaachia wimbo mwingine.
Wimbo mwingine.
Ya, tukiona kabisa kwamba umetazama watu kadhaa, mpaka sasa hivi tena tunaachia kitu kingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kabisa kwenye faili zetu zimejaa.
Yeah.
Yaani sasa hivi yani inatakiwa tuwe tunatoa zinapata nafasi za kupumua. Yeah.
Na ngoma yetu tuliachia 3 weeks. Imemeet ile target?
No, inakaribia.
Yeah, inakaribia.
Inakaribia, lakini nadhani tu wewe mwenyewe utaona.
Okay.
Ya, na kwa kuwa pia sasa hivi tuna media kubwa kama hivi, nadhani kabisa tutazidi kufanya vizuri zaidi tunapokuwa tunataka kuongea na wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, tutaweza kuwa tunawajuza vizuri.
Yeah. Yeah.
Yep.
Karibu sana ndugu yetu. Hapa ni nyumbani.
Shukran.
Ukiwa na kitu chochote, yani tuna share tu, alafu kila kitu kinakuwa vizuri.
Yes. Yeah.
Kaka, naona time yetu kama inasonga hivi, labda cha kumalizia.
Naam. Sawa.
Tunaona darasa pia na studio inaenda sasa hivi inafanya vizuri. Tunaona watu kama hao wanakuja na tutembelea kwenye studio zetu. Labda wewe kama mwalimu ambaye unafundisha muziki, kupata watu kama wakina Micracy ndani ya studio zetu, inazungumza nini kwako?
Kwa kweli kabla ya yote mimi nimshukuru Mungu kwa sababu ya ujio wa ndugu yetu Micracy Bukulu. Kwanza niseme karibu sana kwenye ofisi zetu za VOT Media.
Okay.
Hapa tumechangamka kifupi.
Yeah, naona kabisa.
Tumechangamka. Na ninafikiri hata wewe tayari tabasamu la meno yako tunavyoyaona na wewe moyo wako umeshafanya nini?
Yeah. Yeah, imeshafunguka kabisa.
Umeshachangamka. Kwa kweli hii ni exposure kwetu sisi.
Yeah.
Na tunapopata watu kama hawa, media yetu vile vile tunavyoona kwamba inazidi kupaa.
Okay.
Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hii media kwa hapa jijini Mwanza iwe
Nambari 1.
nambari moja kwenye kila kitu, hasa upande wa interview, music, recording, live recording, videos na kila kitu kinachohusu msanii au mtumishi wa Mungu anaingia hapa VOT.
Yeah, amen. Amen. Okay. Amen.
Tunahitaji akifika hapa anahudumia ipasavyo. Yaani atoke zaidi ya mawazo yake yeye aliyokuwa anafikiria kwamba nakuwa nataka hiki. Hasa hapa akija napata extra ya kile kitu ambacho alichokuwa anakihitaji.
Asante sana.
Kwa kweli kama jinsi ambavyo tumezungumza, ofa zetu zinazidi kuendelea.
Asante sana.
Ofa zetu zinazidi kuendelea. Tuna 50% discount ya gharama zetu.
Yeah. Okay.
Upande wa audio, upande wa video, upande wa kurekodi darasa la muziki, unataka piano 50%.
Wa kurekodi darasa la muziki 50%.
Yaani ni namna gani ambavyo tumeamua Mwanza wawekeze kwenye muziki.
I see. Okay.
Wawekeze kwenye muziki. Kwamba kuna mtu anatamani kujifunza muziki lakini hana uwezo wa kujifunza muziki.
Yeah.
Sasa VOT kaona kwamba iwachukua hata na wale wenye kiwango cha chini kwanza.
Okay.
Ianze nao, isiwache mbali. Tusiangalie tu wakubwa kama kina Micracy kina nani, na wale wengine. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaona jengo akaogopa kuingia.
Okay. Okay.
Hasa kupitia media hii nafikiri kama atatazama vizuri, tunamtangazia sasa, njoo usiogope, piga hodi, VOT tunakukaribisha kwa shangwe.
Sasa.
Tutatengeza mazingira ya kukubeba na kukusaidia.
Amen. Na nilizungumza pia na yule mwenyekiti wa KKT walivyokuja kufanya kazi yao na yule mama akaniambia pia ubora wa kitu ambacho mnakiofa watu wa studio.
Ndio.
Akasema kwamba amefanya kazi sehemu nyingi lakini walirudi hapo, alishafanya kazi zamani afu akarudi tena, so waliona ile quality ya kitu ambacho tunaofa. Labda nirudi kwa kaka Micracy hapo.
Yes.
Ulivyoingia kwenye ofisi zetu, umepita pia kwenye studio.
Yes.
Kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi, labda unaweza ukamwambia chochote kuhusiana na studio zetu.
Yeah. Yes. Kikubwa niseme kama una kitu njoo ucheue. Yeah, kwa sababu nimekuja mimi najua kabisa kwamba nakuja studio.
Lakini kumbe nimekuja kujikuta kila kitu kipo mahali hapa.
Okay.
Kila kitu kipo kwenye, yani kuanzia magitaa sijui nini, vyote viko hapa, unaelewa? Kwa nimebarikiwa kwa kweli. Yeah, nimebarikiwa.
Okay. Na wakati tunaelekea mwisho mwisho, vipi kuhusiana na album?
Yes, Micracy kama Micracy nina album mbili zilizokwisha kukamilika, lakini pia nina ya tatu tayari ipo. Yes, ipo kabisa tayari. Kwa ndio maana nimekuambia yani nina mengi mwezi wa 9. Umeona nina mengi. Kwa mpaka sasa hivi nina album mbili ambazo tayari ziko kwenye upande wa video.
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi hii ya tatu ndio ambayo sasa zipo za kina Hakuna wa Kufanana. Zote ni maandalizi ya album ya tatu.
Okay.
Nikishazikamilisha zote basi naweka pamoja, tunakuja naalika watu kama ninyi, tunafanya kitu ya tunaweka kabisa sawa kabisa namna hiyo inaenda.
Okay.
Yep.
Sawa, chochote cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia VOT MEDIA?
Yes. Yeah. Kwanza nipende kusema kabisa kwamba nashukuru sana uongozi wote wa VOT MEDIA. Niwashukuru sana kabisa kwa ujio wenu mzuri ambao mmeweza kuja kabisa kwa ajili ya kutushika mkono waimbaji wa nyimbo za Injili na watu kadha wa kadha.
Okay.
Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini pia kwa ndugu mtazamaji ambaye ananitazama kama Micracy Bukulu, bado anahitaji kabisa support yake, aendelee kunisupport kwa sababu kama mtu anaweza kutazama kazi yangu na baadaye akasubscribe akashare na watu, basi ndio huduma zetu zinazidi kupanuka.
Yeah. Okay.
Kwa kikubwa kabisa nahitaji aweze kutembelea YouTube channel yangu au mitandao yangu ya kijamii, aweze kuwa ananiombea zaidi na zaidi. Ninapoachia kazi, yani ukipika chakula afu kikakosa walaji, sio vizuri. Bora upike chakula mlaji yale, ili kama akiona ni kitamu atasema kweli hapa nimeshiba, unaelewa? Kwa kama Micracy Bukulu bado nasema ndugu mtazamaji aendelee kunifuatilia kama Micracy Bukulu, vitu vizuri vinakuja.
Okay.
Yes.
Sawa. La mwisho kabisa, kichokozi.
Yep.
Ya, watu mfano mimi nikikuangalia unavyozungumza ni mtu fulani hivi mpole, ya, humble, yani wewe ni mtu wa namna gani?
Hey. Kwanza mimi sijijui.
Kwa nini hujijui?
Yeah, kwa sababu kuna wakati kama huu ambao unaniona wewe huyu jamani mpole sana, unaelewa? Kuna watu wanasemaga hivyo, lakini pia mimi ni mcheshi sana, afu mimi naongea na kila mtu, najua sijuagi ile ya kusema kwamba nimvimbie mtu.
Okay. Okay.
No, hapana, sinaga hizo. Yaani mimi ni mtu ambao niko yani ni mcheshi tu hivyo, kitu kama hicho baba.
Au hivi. Bwana, mimi binafsi nimeenjoy au si bwana kuzungumza na kaka Micracy hapa. Ni baraka pia ambazo zimekuja leo kwenye studio yetu. Dakika moja.
Na
Dakika moja naona kinanda kishaanza kulia. Dakika moja la mwisho la kuzungumza.
ndio mimi niwakaribishe watazamaji na wasikilizaji wa media zetu kwenye studio zetu za VOT MEDIA, wazidi kufanya kazi na sisi.
Okay. Okay.
Watapata vitu vizuri, watapata moto mzuri, watapata kila kitu kiwe cha kimungu, habari na vitu vingine vingi vinavyohusu burudani na mambo yote wanayoyajua watayapata hapa pa VOT MEDIA.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati kwako mtazamaji wa VOT MEDIA. Asante sana kwa kuwa na sisi tokea pale tumeanza mpaka sasa hivi tuna sign out, lakini pia nikukumbushe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Unaona vitu kama hivi, watu ambao wanafanya muziki mzuri unawajua pia kupitia hapa, lakini pia unasikiliza hadithi zao, zinakutoa, zinakuinspire, zinakumotivate kutokea sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Yes.
Tunajifunza kupitia maisha ya watu na ndivyo ambavyo watu wanavyoishi. So nikwambie pia karibu sana kwenye VOT Studio, utarekodi muziki, utajifunza kupiga vyombo na kila kitu ambacho kinahusika kwenye muziki. Mimi naitwa Allen Sniper kwenye vyanzo vyangu, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii VOT_media, VOT Studio TZ kupitia Instagram, Twitter, Facebook, au sio bana? Yes. Nyuma ya kamera anaitwa Comic Cliff, amesababisha sisi tuonekane kwa uzuri kabisa. Nikushukuru kwa wakati wa kwako, mpaka wakati mwingine.